Toka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Yes, bana, ni muda mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Leo ni dabi ya Mzizima kati ya kikosi cha timu ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Mechi inapigwa saa 11. Zimesalia dakika chache mechi kwenda kuchezwa na vikosi vimekwisha toka kwa pande zote mbili, ikiwa ni mechi ambayo Simba anahitaji zaidi ili kuhakikisha anatengeneza na kuimarisha mbio za ubingwa, kwa sababu msimu huu ameanza vizuri sana. Hadi sasa hajapoteza mchezo wote katika mechi nne ambazo amecheza. Ameshinda kwa wastani wa 100% huku akishinda goli 3-3 katika mechi tatu na huku akishinda 2-1 dhidi ya JKT Tanzania pekee. Kwa maana Simba mechi ya kwanza alishinda goli 3 dhidi ya Fountain Gate, akashinda goli 3 dhidi ya Namungo, akashinda tena dhidi ya JKT Tanzania goli 2-1, akashinda dhidi ya Mbeya City goli 3-0. Kwa hiyo Simba ameruhusu goli moja pekee, lakini rekodi zinambeba zaidi kwa sababu hajapoteza mchezo wote kwenye ligi nzima. Yanga amesha draw na Mbeya City, Singida amesha draw katika mechi zake almost karibia mechi mbili, lakini Azam amedraw mechi tatu. Kwa hiyo ukiangalia Azam mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo wote, lakini ametoka sare kwa maana amedraw. Sasa wanacheza leo dhidi ya kikosi cha timu ya Simba Sports Club, na vikosi vya Simba, kikosi cha Simba kimetoka, na hapa nimekuja kwa ajili ya kujuza vikosi vya timu zote mbili. Kwa upande wa Simba leo ameanza goalkeeper Yakubu Suleiman, fullback ya kulia Shomari Kapombe, fullback ya kushoto Anthony Mligo, mabeki wa kati ni Chamu Karabwe pamoja na Wilson Nangu, alafu pale juu anacheza Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma. Winga moja anakula Mutale, winga nyingine anakula Elie Mpanzu. Namba 10 leo anacheza Morris Abraham, namba 9 amepangwa Steven Desse Mukwala. Kikosi cha Simba kilitoka mara ya kwanza wakakifuta kutokana na makosa yaliyofanyika. Mukwala Dese amewekwa mara mbili, kwa maana ameanza kwenye first 11 alafu yuko sabu pia anaonekana kwenye ile list ya lineup ya kwanza. Kwa hiyo nimekuja hapa kuthibitisha kwamba namna ambavyo mnyama leo ameanza na kikosi hicho kwenye peji yao, ukipita kwenye app yao utaona pale juu Mukwala Dese leo anaanza, na wafanya mabadiliko kidogo kwa sababu Mutale ameingia acheza winga moja alafu nyingine anakula Mpanzu. Leo msambaza upendo pale ni Maurice Abraham ambaye ndo atakuwa anategemewa sana kwa ajili ya kusambaza upendo katika huu mchezo wa leo, akisaidiana pale na akina Elie Mpanzu Kibisawala, ubora mkubwa sana Alassane Maodo Kante ambaye anapiga mashuti. Kwa upande wa timu ya Azam FC, wao kidogo wamekuja na utofauti katika eneo la kiungo, ndio kuna shughuli ya Haya Zaid nimemwona pamoja na Himid Mao Mkami, Yoro Niabi nimemwona chini pale, Landry Zuzu, pale juu nimemwona Idi Seleman Nado, Faisal Salum nimemwona pia Kitambala Jafte, Abdul Sopu, hao wote wako ndani na ni mechi ambayo inategemea zaidi katika eneo la kiungo. Ukiangalia kwa Simba kuna viungo wagumu, Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma, hao wote wana uwezo mkubwa sana wa kukata umeme, lakini Kante ni mzuri kwa ajili ya kuhold tempo, kwa maana ni holding midfielder ambaye ana uwezo wa kutuliza timu, kupiga pasi zenye uhakika mita 30, mita 40 uhakika. Lakini pia wamekutana na watu wagumu, Himid Mao pamoja na mtu kama Yahaya Zaid. Kwa hiyo viungo wagumu pia wako ndani ya timu ya Azam FC. Faida nyingine, Yoro Niabi ni moja ya mabeki ambao huwa mara nyingi wanapanda juu. Mwaikenda pamoja na Pascal Msindo anacheza pembeni, kwa maana fullback ya kushoto na kulia. Kwa hiyo utaona kuna vita kubwa sana leo katika eneo la kiungo, ambapo leo burudani kubwa utaipata katika eneo la kiungo ambako watazima Yusuf Kagoma, Alassane Maodo Kante, lakini kule Yahaya Zaid, Himid Mao Mkami Ninja akifanya balaa zito na Sadio Kanuti Putini ambaye naye yuko ndani. Kwa hiyo utaona wote ni wavunja kuni kwa upande wa mechi hii. Hii ni mechi ambayo Simba anaitaka kwanza kwa sababu tunafahamu mechi iliyopita Azam FC alimzuia Simba. Unakumbuka Simba alikuwa anataka ubingwa lakini wakatoa ile sare. Faisal Salum alipiga umbali mrefu, Zidane Sereri akafunga bao. Ikawa ni sare ya 2-2, kitu ambacho kiliwaumiza sana mashabiki wa Simba kwa sababu ilikuwa dakika za jioni, dakika 80 na kitu hapo kabla mechi kwenda kumalizika. Kama ambavyo jana ilikuwa Arsenal na Aston Villa, dakika za jioni kabisa goli inafungwa alafu mechi inaisha. Kwa hiyo Simba kuna kisasi wanataka kwenda kulipa, lakini kocha Matola lazima awe mbunifu hasa katika eneo la kufanya mabadiliko, kwa sababu ukiangalia Jean Charles Ahoua alihitajika ndani, hii mechi ni ngumu sana na tunajua uwezo wake. Halafu Kibu Dennis alipaswa kuanza, pengine Mutale Budo angeanzia bench, lakini kocha anajua zaidi kuona nani ambaye anaweza akafanya. Lakini pia hata Morris Abraham to me Ni he's a good player but Morris hana hiyo exposure na experience, labda ndio kwa sasa anatafutiwa, lakini alikuwa na deserve kuanzia pia bench. Upange watu wagumu kama mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye shazoea mazingira na last season alikuwa na outstanding performance, alikuwa na ubora mkubwa ambao alikuwa tayari Azam wanamfahamu vizuri sana. So kwangu nachoamini ni kwamba Simba hana msalia mtume. Hii mechi anapaswa kuimaliza mapema kipindi cha kwanza ili basi kuwa na uhuru zaidi. Na Simba ndio timu iliyofunga magoli mengi pia, goli 11 akiwa ameruhusu moja. Azam FC imekuwa butu katika eneo lao la ushambuliaji. Siku za hivi karibuni amekuwa na huo mtihani. Hadi kocha wake Florent Ibenge anasema kwamba Azam FC hawafungi magoli. Kwa hiyo hiyo ni shida ambayo ipo, lakini huwa wanajikamua sana dhidi ya Simba Azam FC na huwa wanakaza sana dhidi ya Simba Sports Club. Na pengine wakifanya mechi ikawa ngumu pia kama endapo Simba wataishiwa mbinu. Lakini in terms of squad quality, ukiangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba Simba na kikosi bora kwa sababu wachezaji walioko bench wanaweza kuja kubadilisha matokeo. Mtu kama Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, uwezo mkubwa, Neo Maema, Jean Charles Ahoua nje, uwezo mkubwa sana. Na najua baadaye unaweza ukamshuhudia Nabi Kamara pia akaingia either pale katikati ama akashuka chini kama fullback ya kushoto. Kwa wana mtaji wa kutosha, wana mtaji wa kutosha. Ingawa pale benchi wana mtu kama Alexander bwana mdogo, lakini pia kwa eneo la goalkeeping wana mtu kama Hussein Abel. Kwa kwangu ni mechi nzuri, tunachosubiri hapa dakika tu ziishe, tuende saa 11 tukashuhudia hii ngarambe ya kibabe, kwa sababu Simba ameamua leo kuja na washambuliaji. Mtu kama Mukwala ni mzuri sana, mshambuliaji ambaye huwa hakai sehemu moja, anaenda pembeni, anatoka huku, anaenda huku, anaenda huku kujitafutia. Alafu wengine wanafunga. Nje kuna mtu kama Mohamed Banshabiri Starboy ambaye leo pia nimemuona kwenye kikosi sub, na huenda pia akapewa nafasi ya kucheza akawafurahisha pia wana Simba kwa kile ambacho anakifanya. Ni mchezaji mnyumbulifu sana, ana flexible player, namna ambavyo huwa anacheza na touch zake nyingi ni za hatari sana, ni ball dancer pia. Kwa hiyo Simba wana mtaji wa kutosha, Azam pia wana mtaji wa kutosha, lakini Simba anampa nafasi kubwa sana kwenye mechi kwa sababu ana kila sababu na ana wachezaji wengi wenye experience. Jonathan Sowah mechi 3 na goli 3. Ukiangalia Elie Mpanzu anatafuta namna ya kufunga ili apate confidence yake, hajafunga muda mrefu sana. Kwa hiyo anatakiwa kufunga ili arise hiyo confidence yake. Mukwala Dese nataka kumuona naye leo atafanya nini? Nataka kumuona pia Mutale Budo atafanya nini? Matola ana kikosi kikubwa, ni yeye mwenyewe aamue ashinde au asishinde. Hii ni mechi ya kimkakati, mechi ambayo inahitajika zaidi leo kwa mnyama, lakini Azam pia wanahitaji ili kujiweka sehemu nzuri, lakini mnyama ili aweze kuwa bingwa, ili aweze kupata ubingwa lazima mfunge mkubwa mwenzao, kwa sababu ukiangalia Yanga, ukiachana na Yanga, timu ambayo huwa ina challenge defending champions au wale title contenders ni Azam FC. Kwa hiyo Azam, ili Simba aweze kuwa na mwanga wa ubingwa, lazima kwanza raundi ya kwanza amfunge Azam FC, raundi ya pili amfunge Azam FC, alafu amfunge Yanga. Hapo unaweza kaona hizo ndio timu ngumu ambazo zinasumbua ukiachana na Singida Black Stars. So to me bado nawapa Simba nafasi kwa sababu ukiangalia kwenye records ya mechi alizocheza ana nafasi kubwa, ameshinda zaidi kuliko timu yoyote kwenye ligi. Hao wote ambao unazungumza ambao wanapambania top 4 tayari wameshadondosha alama. Dondosha alama hata kama hujafungwa. Yanga shatoka sare na Mbeya City, si ndio? Azam ametoka sare 3 dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Pamba Jiji na Tipilindanda. No, sio Pamba. Azam ametoka na JKT Tanzania, akatoka na Singida Black Stars, lakini pia ametoka na Namungo Football Club. Singida tayari ametoka sare na Pamba, akatoka sare na Azam, ametoka sare akafungwa jana tuliona na TRA. Kwa hiyo unaona Singida mambo yake yalivyokuwa magumu, sio? Kwa Simba ubingwa kwenye mikono yao endapo watachanga karata zao mapema, na hii mechi wanapaswa kuimaliza mapema kwa sababu wana squad bora, experienced players, kocha pia amekaa muda mrefu almost miaka 9 ndani ya Simba. So kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akifanya. Endelea kusubscribe, tutakuja baada ya mapumziko, tutakuja kuwapa pia tathmini hapa hapa kwenye YouTube channel ya Mfalme wa Soka. Hapa ni Bandika Bandua, Bandika Bandua, subscribe, salama kengele.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.